Ujumbe unatoka kwenye kitabu kile cha Luka ile sura ya 19 na mstari ule wa 41. Biblia yangu imeandika hivi: alipofika karibu, aliuona mji, akaulilia, akasema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yamefichika machoni pako. Luka wakati anaandika, mimi niende moja kwa moja kwa kile ambacho Luka alikuwa amekusudia kwenye andiko hili. Yesu tunajua alifanya huduma yake sehemu nyingi katika maeneo ya Mashariki ya Kati, lakini katika mizunguko yake wakati amefanya injili, ilimpasa lazima aende Yerusalemu kutimiza kazi ambayo Yesu alijilia duniani. Wakati amemaliza kazi yake, siku anaondoka kwenye mji ambao alikuwepo, wanasema kulikuwa na kelele za shangwe, kulikuwa na kelele za ajabu, watu wakatandika vitambaa, wakatandika matawi ya miti ili mkuu huyu Yesu Kristo atembee, Bwana mkubwa atembee. Wale watu ambao walikuwa kinyume naye wakasema, wanyamazisheni hao watu. Akasema hata kama walingelinyamaza hawa, ni Mungu angeliamuru mawe ili yasifu. Wakati amefika mbele katika safari yake, wanasema akafika katika milima ya Mzeituni, akaanza kutazama mji wa Yerusalemu. Alipokuwa akiutazama mji wa Yerusalemu, akiwa ameona, maana alikuwa akiishi wakati fulani kama Mungu, akatazama mji wa Yerusalemu, yale mambo yatakayotokea baada ya kusulubishwa kwake, baada ya kumsaliti yeye, akaanza kushusha machozi wanaume, akiulilia mji wa Yerusalemu, akasikitika, anasema right, ungelijua yale yaletayo amani, ona sasa yamefichika, hata usione, maana adui zako watakuja, watakuzingira wewe pamoja na watoto wako, watakuua humo, maana ukujua wakati unaofaa. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mtu wa Gombe, tambua wakati unaofaa kwako. Huu ndio wakati ambao ni mwema sana kwako. Unapoona unakula unakunywa, ndio wakati wa kutafuta Mungu yuko wapi. Sikiliza nikwambie, yale Yesu alisema baada ya siku baadaye, baada ya siku chache baadaye, maana Wayahudi walikuja kumkamata, ni kweli, wakaja wakamtesa mwanaume. Siku moja wakati wamemweka msalabani, inafika majira ya saa 6 mchana, wanasema giza likatanda. Inafika majira ya saa 9, Yesu anakata roho msalabani, pazia la hekalu linapasuka. Sikiliza kilichotokea baadaye. Siku ya tatu Yesu akafufuka. Hata anavyosema leo, wapendwa, hayuko kaburini, anaishi mwanaume, yeye alishinda mauti. Usicheze na sisi tunaoamini mtu aliyekufa akafufuka. Situletee mchezo mchezo na mauchawi yako na matunguli yako, hutuwezi. Sasa sikiliza, Yesu siku ya tatu amefufuka. Yale yaliyosema wakati wa siku zile, miaka 70 baadaye, wanasema dola ya Rumi iliingia Yuda, ikapiga Yuda, ikasambaratisha Yuda, wakasambaa, wakakimbia. Hata hekalu ambalo walikuwa wakijivunia, wanasema ni kweli, halikusalia jiwe juu ya jiwe jingine. Lile hekalu ambalo wanaona kama Mungu ndiye anakaa humo, maana walimkataa mwanaume, na maneno Yesu akishasema ndiye amesema. Wapendwa, hajawahi kujipinga. Nataka nikwambie Mtanzania, una heri wewe ambaye leo unasikiliza injili hii, haujaja kwa bahati mbaya. Yesu ana kusudi na maisha yako, Yesu ana mpango na maisha yako. Cha msingi jioni ya leo ni kurudi kwa Yesu. Cha msingi jioni ya leo ni kutafuta Yesu yuko wapi. Acha kuleta mchezo mchezo bwana. Haleluya, haleluya. Najisikia raha kweli kweli, najisikia burudani kuwa ndani ya Yesu. Yesu anatupa raha kweli kweli. Haleluya. Sikiliza nikwambie, ule mwaka wa 70 wana wa Israeli wakati wametandikwa wakatawanyika duniani kote, wakakaa huko miaka 1800 baada ya vita ya pili ya dunia Israeli, baada ya vita ya pili ya dunia Israeli wakiwa wamesambaa huko, baada ya lile bomu kupigwa Nagasaki na Hiroshima kule Japani. Wakasema jamani, sasa tuunde Umoja wa Mataifa. Tukishaunda Umoja wa Mataifa uwepo kwa ajili ya kutetea haki za wanadamu. Kwa mara ya kwanza Mwingereza anabeba hoja, anapeleka, anasema Israeli itambulike kama taifa. Sikiliza kilichotokea, walichokifanya, wakachukua taifa la Israeli, wanasema kwamba wakawaleta katika eneo fulani katika Afrika Mashariki, wakasema kwetu sio Afrika Mashariki. Baadaye wakawaonyesha Amerika ya Kusini, wakasema hapana, kwetu sio Amerika ya Kusini, kwetu ni Mashariki ya Kati. Haleluya! Kilichofanyika baadaye wakawapa eneo ambalo lilikuwa ni jangwa. Tulio na Yesu tuna akili kweli kweli. Yaani sisi Yesu ameweka akili za ziada, na ndio maana tunarudi nyumbani jua likiwa linawaka, tunaongozana njiani na wake zetu, tunalea vizuri watoto wetu, tunawanunulia nguo, sio kama wewe ulivyo. Wewe unapiga tu pombe, unapiga tu pombe, wakati fulani unanunulia malaya kitimoto, wewe unazima nguo. Acha ujinga, njoo kwa Yesu Kristo anakuita Bwana. Yesu Mnazareti hajachoka kuokoa watu. Hata wewe jioni leo, neema bado ingalipo. Haleluya, neema bado ingalipo. Taifa la Israeli wakati wamelichukua, wamelipeleka katika Mashariki ya Kati. I say, wale watu walikokuwa hawakusahau andiko, hawakusahau maandiko huko walikokuwa. Yaani walipofika pale walijua kwamba yupo Mungu. Baraka wapendwa zinatokana na Mungu. Baraka haziko Loliondo, baraka haziko kwa Mwakipande, baraka haziko kwenye maji, baraka haziko kwenye chumvi, baraka ziko na Yesu. Haleluya wa Tanzania, baraka ziko na Yesu. Yesu ndiye aliyeshika baraka zetu. Wana wa Israeli walipofika eneo lile wakaanza kutambua, tufanyeje sasa hapa, maana wametupa eneo ni jangwa. Haleluya! Wakasema wametupa eneo ni jangwa. Walikokuwa wametawanyika, walikuwa na ndege chache za abiria. Wakaingia kwenye ndege zao, wakabomoa viti vyote, wakaanza kununua udongo. Wanahangaika, wananunua udongo, wanaenda kumwaga katika eneo la jangwa ambayo ni milima ya Golani. Wanamwaga udongo ule kwa miaka 40, wakawa wakulima bora wa matunda duniani. Utajiri wa Israeli ukaanzia hapo. Tulioko na Yesu hakuna cha jangwa. Hata tungelikuwa jangwani mimea inaota, tungelikuwa jangwani lishe inapatikana, tungelikuwa jangwani mifugo yetu inastawi. Sikiliza Mtanzania, tumekupunja kweli kweli. Naleta mchezo mchezo, naona walokole wajinga wajinga. Sisi sio wajinga, tunaijua njia. Acheni mambo hayo bwana. Haleluya, haleluya. Yuda imetandikwa, ambao ulikuwa ni mji wenye kujivunia, ulikuwa umetandikwa. Sikiliza Mtanzania mwenzangu unayenisikiliza jioni leo, sijajua unachojivunia. Huyo kama ni mmeo, nataka nikwambie siku na kufa naoa mke mwingine, la hata kama ikoje, hizo mali itatokea. Yapo yanayovuna wasipopanda. Haya yenyewe hayana haja ya kuolewa, yanatafuta wanaume za watu, hawakagi na wanaume, watakuja kunyang'anya mali zenu, watakula watamaliza. Jioni ya leo ni heri ungekuwa na Yesu. Jioni ya leo ungelimpokea Yesu Kristo, angekuwa salama yako wakati wa mateso, wakati wa shida, angeachilia neema. Wewe unafunga safari kwenda Loliondo eti. Unafunga safari kwenda Loliondo. Sasa ukimwi wenyewe umepona sasa. Umepona huo ukimwi? Mimi namfahamu mmoja tu ambaye yeye anatoa ukimwi. Mnanielewa eh? Mnanielewa vizuri? Huyu jamaa Alipoingia siku moja, wanasema katika safari yake siku moja alikutana na Bartimayo kipofu. Bartimayo kipofu akasikia kuna msafara, akawa anaita, Yesu niko hapa, Yesu niko hapa, naomba unisaidie. Majamaa ya bana binadamu hawana huruma, yakawa yanasukuma usimtinge. Baadaye Yesu anarudi anasema, dogo, nataka nikufanyie nini? Anasema nataka nione tena. Bartimayo macho yake yalifumbuliwa, wanamuuliza unaona? Anasema naona. Nataka jioni leo uone yaliyo mema ambayo Bwana amekuandalia huko uliko Mtanzania, huko sio kwenu, kwenye ukahaba sio nyumbani kwenu, kwenye zinaa sio nyumbani kwenu, na nyakati zimeshaisha tayari. Maana saizi unazaa mtoto mwenyewe alafu anakuambia na mimi mama ningetangulia ningekuzaa, huna cha kuniambia. Unaona ni kawaida kawaida tu, unaona ni kawaida kawaida, unaona ni mambo ya kawaida kawaida. Wanawake wanaanza wanaoana wenyewe hivi na wenyewe haya hivi, hujui kusoma hata picha, hujui kutazama kwamba wakati umeisha. Sikiliza nikwambie, kama kuna wakati ambao Tanzania, Afrika, dunia inamhitaji Mungu sana ni kipindi kama hiki. Marekani ndio kitovu cha wokovu wa Kipentekoste, lakini leo tunasikia ndoa za jinsia moja. Ni kwa sababu dhambi imeshakamata dunia. Sikiliza Mtanzania, hiyo dhambi utaitubia wapi? Umetoa mimba ngapi? Umetupa watoto wangapi? Dhambi hiyo utatubia wapi? Yesu Kristo jioni leo anakuhitaji Mtanzania, anakuhitaji Mtanzania, bado anakulilia, anakuita urudi kwake, huko uliko sio kwenu. Mimi najisikia raha, yaani kuwa ndani ya Yesu inalipa. Hata leo Magufuli angesema nakupa ukuu wa wilaya, sitaki. Maana Yeremia anasema nikisema ninyamaze nashindwa kuvumilia, najisikia kama moto mkali uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nashindwa kustahimili. Sikiliza nikwambie, hii ajira inanilipa ya kuhubiri Injili, ina tuzo kubwa. Sikiliza Tanzania, Yesu wa Nazareti anakuita jioni leo, njoo kwa Yesu Kristo. Yesu anakupenda bado, Yesu anakujali. Watu wanakuona wewe ni mtu wa aibu, lakini Yesu anakutamani kama vile mlinzi anavyoitamani asubuhi. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, Yesu Kristo hajawahi kumchoka mtu. Yesu Kristo hajawahi kumtupa mtu. Yeye ana upendo, yeye anatupenda na kutujali. Jioni ya leo natamani urudi kwa Yesu. Hiyo dhambi haioshwi kwa maji ya baraka. Nataka unielewe, dhambi haioshwi kwa maji ya baraka mpendwa, wala kwa chumvi na mafuta. Dhambi lazima ioshwe kwa damu ya Yesu iliyomwagika Kalvari. Laiti ungelitambua, ungelifanya upesi kurudi kwa Yesu. Yawezekana magonjwa yanayokutesa ni kwa sababu ya laana, ni kwa sababu ya shida. Sikiliza nikwambie, lipo tumaini jipya. Tumaini jipya ni Yesu. Tumaini jipya ni Yesu Kristo. Ukikubali kurudi kwa Yesu, Yesu atabadilisha maisha yako. Yesu atatengeneza maisha yako. Yesu ataboresha ndoa yako. Yesu atakupandisha uchumi. Wewe unaleta mchezo mchezo, sio wakati wa kucheza. Maana maandiko tunavyosema, tunavyokuwa tunayasoma, yanaonyesha kabisa kwamba hizi ni nyakati za hatari. Maana tunasikia taifa na taifa bado wanaendelea kukatana mabiti hivi, na yenyewe hamsikilizi hata BBC. Sikilizeni mambo ya Japani, wa Amerika, wale wa Korea na Marekani. Yale mambo yako kwenye Biblia yalishaandikwa kwamba taifa na taifa litainukiana, lakini hata hapa mpo wengine, hata wazazi wenu mmekosana nao, na uko hapa. Yesu hajakuleta kwa bahati mbaya. Siku hizo za mwisho zinazotabiriwa, hizi ni indiketa zake, yani ni elementi zake, yani ni alama za kuja hizo nyakati mbaya.
Ni wakati wa kurudi kwa Yesu. Seme nini jioni ya leo? Seme nini Mtanzania uelewe? Niseme nini wewe unaelewa jinsi maisha yalivyo? Wewe unaelewa nyumbani kwako unavyoishi. Unajua unavyokaa na watoto wako. Unajua unavyokaa na mmeo. Mimi sikupaswa kufundisha sana. Ilitosha tu nyimbo walivyopiga uje kuokoka. Maana nyakati hizi ni hatari. Hata kama mnaona kama tumechanganyikiwa. Na kibaya zaidi wachungaji wapo walioingia waliofaa kuchunga kulima nyanya na kuchunga mbuzi, wameingia kuchunga washirika. Ndio wanaotuharibia kwenye wokovu. Ni machuma ulete, na ndio kinachotuharibia. Mimi nasema huko kwa machuma ulete umechoka, umeenda na mafua yako, umepata shida, njoo kwa Yesu Kristo. Yesu anaokoa. Sikiliza Mtanzania, dini ambayo haiwezi kutoa mama hata mafua, haiwezi kusaidia. Sikiliza nikwambie, kama imeshindwa kuondoa umalaya, imeshindwa kuondoa kiu ya pombe, hiyo dini ni ya kukimbia mchana mchana. Yesu anakuhitaji. Yesu anapoingia anatoa kiu ya pombe, anapandisha kiu ya kumtafuta yeye. Sasa wewe umekaa huko kwa nini sasa?
Amina. Amina. Amina.
Cheni mchezo bwana. Sisi hatujachanganyikiwa, tuna akili timamu. Na gharama za mkutano kama usituletee mchezo mchezo ni nyingi mno. Wewe hujawahi shika noti taslimu ambazo tumetumia hapa. Kwa hiyo tunapokuomba, tunapokuhubiria, tunamaanisha, tunajua shetani anavyoburuza. Wewe unafahamu, wewe ni kijana una miaka 19 tu, umejegejela, umekwisha, mapombe yamekumaliza na mabangi, alafu unakatalia kwenye wokovu, unatuona sisi tumechanganyikiwa. Sisi tunakula raha kweli kweli, maana tunatesa toka duniani hadi Yerusalemu kwa Baba. Usituletee mchezo. Yesu Kristo anakupenda. Yesu Kristo anakupenda, anakujali. Hakuna pata shida na wakati kuna raha. Sikiliza, sisi walokole, unajua walokole tuna raha eh? Wenzetu wanaenda wanapanda magari kwenda Loliondo, kwenda kupiga kikombe cha babu. Sisi tunameza damu ya Yesu. Wenyewe wanahangaika kumeza mahirizi, sisi tunameza Yesu. Wao wanaendelea kulogwa, sisi ulinzi unatawala. Tunaye Mgalilaya Yesu Kristo, yeye ndiye yote katika yote. Ukimkubali huyo, hakuna cha laana, hakuna cha mikosi, hakuna cha shida, hakuna cha tabu. Unakatalia nini mama Mwiga? Ukania yeni homwa, ukania yeno lanzi. Yesu anakuita jioni leo, anakutamani. Njoo kwa Yesu Kristo. Saizi wenzio wanavuna mahindi, mahindi ameuzia yakiwa shambani.
Mwelalo. Hapana juma ya mwigoyo.
Unatamani hivi haya na yenyewe yanahitaji mpaka usome.
Hapana.
Kazi ni kuzaa. Akishazaa saizi watoto wameswagia kwa majirani, yeye yuko kwenye pombe. Hizo sio kuku za kienyeji, ni wanadamu hao.
Amen.
Baba watoto wakimsogelea mwili na toka toka toka. Wakikua hao watoto utaanza kusema hawaniangalii, na kama utasema hawaniangalii, na mimi nasema wewe ulikuwa unawaangalia.
Ndio. Yana baba.
Nakuta wamepiga tai saizi ndefu kama mkia wa nyumbu, nakuta mtaani wanaenda kunywa bia, lakini watoto nyumbani hakuna cha ugali, hata yeboyebo hamna, suruali hawavai, wanajinyenyea ovyo mtaani, alafu anasema walokole wajinga. Ujinga wetu ni nini sasa?
Yana. Wewe mtoto. Kiti tena.
Kiwakuta saizi wamekazana kule klabuni, wameweka nyimbo zao, hayo majungu haya, nakwambia hayataisha, watakusema mpaka ukome, maana pombe zako zinawakera watu mtaani.
Hapo hapo baba.
Unaanza kulaumu watu, wanakusema wanajua, maana jana wamekuona unarudi, wamekubeba juu juu, wanafinya hadi wanakubeba na toroli umejinyea, asubuhi unashindwa hata kuangalia majirani. Ushindwe, Yesu yuko hapa, anatamani Yule ni baba yake, anasema hapana, yule sio baba, ni mjomba. Unatia aibu, unatia aibu. Msomi na digrii, natia aibu. Mesoma hivi, mimi nashangaa, ni watu wa ajabu. Lakini light jioni ya leo ungekubali kwamba Yesu ni Mungu. Yesu hachelewi, sio sawa na dawa za kule hospitali. Yaani yeye akigusa mara moja sha tayari kiu ya pombe kwisha. Jioni ya leo amua, jioni ya leo amua. Na kuamua kwenye wokovu, huwa mara nyingi kwenye wokovu wapendwa, hatuingiagi. Unajua mimi nashangaa, unajua neno kubatiza, kubatiza watu hawajui maana ya neno kubatiza. Sio kwenye dictionary ya Biblia, sio kwenye kamusi ya Biblia, kwenye kamusi ya kawaida maana ya kubatiza ni kuzamisha, ndio maana yake. Sasa sisi tunapokuwa tumeokoka tunazama wazima wazima, tunaogelea tukiwa wazima wazima. Nikiwa nimezama mle, mchawi hawezi kuja mle, hawezi kugusa mwili wangu, maana tayari nimevaa utu mwingine. Natesa tu watoto hadi wanaogopa na kwenda kanisani. Maana mtoto mnabatiza asubuhi maji ya baridi, katoto kachanga kwa anaponda dini yako. Sipondi dini, nataka ujue ukweli. We must draw the line. Tujue ukweli ni upi na ujinga ujinga ni upi. Yesu Kristo alikuja kuleta wokovu. Yesu Kristo alikuja kutengeneza maisha kwa wanadamu, wala sio kuleta laana. Ukiangalia leo, nilipata jana tukawa tunasoma na mwalimu, wanasema kuna dini zingine yani eti wanasema ukifa, ukiua mtu unapata thaburi kwa Mungu. Thaburi hiyo unaoipata ni thaburi gani? Wanasema kuna wanawake utapewa wanawake 70. Ukishapewa kwa Yesu huyo huko kwa Mungu wao, ukipewa wanawake 70 watakuwa na macho kama, wanasema kama vikombe, macho kama vikombe, alafu wana makalio kama vigudulie. Hili sio jini hili. Maana Mungu wako mwenyewe amesema kwenye Biblia yenu, hapana hajasema. Wakati ametoka kule kuhiji, alipofika pale akasema, aliyakuta hayo majamaa, akasema nyinyi majini nimewaletea dini yenu. Sasa wewe utakataeje kwamba huko kuna uharibifu? Acha mchezo bwana wewe. Njoo tu kwa Yesu, huko kunalipa bwana. Ay, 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 ay. Kama umechukia tutaelewana baadaye. Haleluya. Wewe njoo kuniuliza maswali, mimi nitakujibu maswali yanavyokaa vizuri. Napata shida tu huko mnahangaika. Yesu Kristo, pepo hajawahi kumtoa pepo mwenzake. Pepo lazima watolewe na Yesu. Haleluya. Pepo lazima zitoke kwa nguvu ya Yesu. Hakuna nguvu ya kutoa pepo. Mzee alisema jana hapa mzee alisema jana, mimi mama yangu ameugua muda mrefu, ameugua nikiwa niko form 3 2008. Nataka nikwambie kuna siku mzee anaanza huduma hapo, mama ni wa umri wa miaka 70, aliruka pale dirishani kama mwanajeshi wa JW. Wanadamu tulikuwa tunashindwa kumkamata, lakini ilipoingia nguvu ya Yesu, ayayayayaya, ilipoingia nguvu hii, leo hii amebadilika. Sio yule wa zamani, sio yule aliyepata shida. Hata ninapooa alinipa na ng'ombe, alinipa na ng'ombe na 250,000. Sio yule wa zamani. Tunataka Yesu anayebadilisha, tunataka Yesu anayebadilisha, sio Yesu anayetundikwa kwenye mti. Yesu anayetundikwa kwenye mti, huyo ni batili, huyo ni batili. Yesu aliyekufa akafufuka. Yeye hivi watu wengine wanafundisheje watu? Nashangaa. Hivi wamesema Yesu atakaa kwenye majani eti? Walisema Yesu atakaa kwenye misalaba. Yesu alisema ninyi mkikaa ndani yangu na mimi nakaa ndani yenu, ombeni lolote mtapewa. Kama hajakaa ndani yako, nataka nikwambie, utaomba sala ya shehe, utaomba sala ya mchungaji, utaomba sala ya padri, hakombolewi mtu. Cheni mchezo bwana. Ninyi mnaleta mchezo mchezo hapa. I say, sisi tuna raha.
Yaani hata wewe ukinitukana, ndio maana hatupigi. Hatukupigi kwa sababu gani? Tunajua ipo sehemu ya kusemelea. Yule aliyesema mkikaa ndani yangu, naenda kumwambia, unajua yule jamaa amenisumbua. Unajua yule jamaa anasumbua, ananitesa sana kama mchungaji. Hebu chuni kidogo. Utasikia kongolo limekunjuka, nasema sijui rufaa amelazwa mpaka haja tubu kwa Yesu huyu. Haleluya! Haleluya wa Tanzania. Dunia imeshaharibika. Maana kila mtu saizi anafikiria kuwa mchungaji. Uchungaji mpaka uitwe na Yesu, sijiite Bwana. Maana wengine wameotesha, unaotesha makanisa kama uyoga. Sikiliza nikwambie, kupanda kufanya kazi hii panahitaji moyo, panamhitaji Yesu. Na ndio maana unakuta watu wamerubuni watu, wanadanganya watu. Unajua kanisa likipoteza nguvu, kinachotokea ni usanii, usanii tu. Kinachotokea ni usanii, maana nguvu ya Mungu imepotea. Sasa watu wanatafuta maji yako wapi? Ili utoe hela, anakuuzia maji ya Afrika yanauzwa 500, anasema 10,000, maana ameshindwa. Tuliookoka, upako ndio unaoleta hela, upako ndio unaoleta hela. Hatuna mpango wa kwenda Nigeria, hatuna mpango wa kwenda Freemason. Freemason haiwezi kwa Yesu Kristo. Yesu yeye ni zaidi ya yote, huyo ndio tunayemwendea Bwana. Siku moja tulilima mahindi na ndugu yangu mmoja, mashamba yako jirani, mahindi yangu yamestawi, hakuna lililogoma hata moja. Akauliza swali akasema, wewe dogo, inaonekana wewe umechukua kamzizi. Nikasema hapana, yule mliyemkataa ndiye aliyefanya hivi. Tena nilipanda kwa kuchelewa. Mliyemkataa ndiye aliyefanya haya, na ndiyo maana wewe si unajua sisi kwenye Biblia yetu haitoagi laana. Biblia yetu haitoi laana. Wewe unaijua ya kwako. Ya kwako mtu akikosea tunaenda kumfanya mtu mpaka awe kilema. Hivi Mungu huyo kweli ni Mungu wa kumwabudu? Mungu anayefanya watu wawe vilema? Mungu anayegeuza watu shingo? Ni Mungu wa kumfuata huyu? Mungu wa kumfuata anajua kuumba, lakini pia anajua wakikengeuka baadaye nitawatengeneza, wanangu watanirudi. Haleluya! Jamani, tupo vijana, tupo. Nataka tuelewane. Hizo fashion mnazoenda nazo mnakazana pipi, hatuelewani na hamtaelewana kwenye ndoa mpaka mnashuka kaburini. Mkubali kurudi kwa Yesu. Unataka muelewane na nani? Mimba umepatia ukiwa kwenu, Facebook amefungua ukiwa kwenu, unasema hatuelewani. Hamtaelewana mpaka kusalimishe kwa Yesu Kristo. Yeye ndio mwenye sipea za mume wako, ndio mwenye sipea za ndoa, huyo ndio wa kumfuata. Hata kama utaenda kwa mganga, nataka nikwambie hizo dawa ulizompa zitaekisipai. Nishuhudia mahali fulani, maana baba mama aliona mume wake ni mwalimu. Alipoona ni mwalimu akatamani kwamba akatafute dawa ili mshahara uingie yake. Baba yule baadaye akawa zezeta na lala tu nyumbani, hata mshahara kakosa na uzezeta juu, baadaye baba kafa. Huo ujinga. Amekosa mshahara na mume amemkosa. Kaenda kuolewa sasa, amebeba majunia ndio ya kupaga kerubu kila siku. Ni kweli haya yapo, sio kwamba yako Marekani. Kwani uongo? Ukiona wanaelimisha vichwa ndio hao hao. Uongo na Kenya. Wenzako dawa tunatafuta kwa Yesu. Kiuliza anasema nina dini yangu. Dini yenyewe anasimama kama hapa. Akishahubiri amehubiri, baadaye atashuka chini anaanza kusema hii inatibu vidonda vya tumbo, hii inauza hivi. Hii dini ya kwenda huyu aliyekuwa mhubiri anafanya kazi gani? Na watu hawaulizi maswali. Wamejaza makopo nyumbani.
Jamani, amemhubiri hapa Yesu, sijui anafanya nini, anafanya nini. Akishuka anasema kunywa mnanaa, sijui kunywa ni sijui nini, sijui mwarobaini. Yesu anafanya kazi gani? Sisi tuliye naye anaponya bila dawa, anaponya bila sindano, anaponya bila kwa neno, anaponya bila kunywa kidonge. Huyo ndiye tunayemtaka. Acheni uhuni huo. Huo ni usanii. Maana kanisa likipoteza nguvu, kinachoingia ni usanii usanii tu. Anatafuta sijui tu nini ili kuonekana awe na upako. Nataka nikwambie, na upako hauji mpaka labda ukalewe, ndio watasema umefurika roho. Haleluya, haleluya! Yaani hapa niko salama sana, niko kwa baba yangu. Yaani ukileta fio gari liko pale, polisi nakuja tunakupeleka, maana hapa niko sehemu salama. Sikiliza nikwambie, usipomkupata Yesu, usipomkubali Yesu, umepata hasara, umepata damage. Jioni ya leo, jikane nafsi yako na wokovu. Huwa tunajizila wokovu, tunajikana wokovu, tunajikataa. Hatuangalii boyfriend, hatuangalii walembo, tunasema wote bye bye, mimi naenda kwa Yesu. Dunia bye bye, mimi naenda na Yesu. Bangi bye bye, mimi naenda na Yesu. Ulevi bye bye, mimi naenda na Yesu. Maana kwa Yesu kuna neema, maana kwa Yesu kuna lipa, maana kwa Yesu kuna raha. Sikiliza nikwambie, wanakwaya tupo, wanakwaya tupo. Sikiliza nikwambie, upo uwanja tumeandaliwa. Sikiliza nikwambie, ngoja niseme kidogo tena, ngoja niseme kidogo. Najua wachungaji tusemage ukweli. Jamaa linafumwa kwenye umalaya huko. Kesho mchungaji umebeba mabuku yako hivi, tai ndefu kama mkia wa nyumbu, unasema lale mahali mema peponi. Nani akakwambia mbinguni kuna mochwari ya kulaza malaya? Mbinguni hakuna mochwari ya kulaza malaya, hakuna mochwari ya kulaza makahaba. Mbinguni ya watakatifu, mbinguni ya watu bora walioshinda kwa imani kubwa, walioshinda ya dunia, ndio wanaenda Yerusalemu kwa Baba. Kule tunaenda kumfanyia Baba ibada, maana tuliandaliwa toka duniani. Haya ni mazoezi tu, hii mikutano ni mazoezi. Nataka nikwambie, hata sisi wenye, unajua hata sisi wenye sura mbaya paka ukiangalia moto nazima kule tutakuwa na sura nzuri kweli kweli. Tutakuwa na sura nzuri kweli kweli. Yaani tutakuwa na sura nzuri. Sijui Yesu siku ile atanipa kasura gani, nani tatembeeje? Sijui kijoti joti. Yaani nawaza, maana na uhakika na safari yangu, maana hakika na naye mhubiri, maana yeye hajawahi kujipinga. Akisema ndio ndio amesema. Haleluya. Ninakushangaa wewe ambao unaenda kanisani kwa kuigiza, unaenda kanisani kwako jioni huko kwa boyfriend na malaya. Nataka nikwambie, ukimwi utaupata, ukimwi utaupata, kaswende utazipata. Sisi tunalisi ufalme wa Mungu. Haleluya, tunalisi ufalme wa Mungu, ndicho tunacholisi watakatifu. Haleluya, haleluya. Wewe si unajua dunia ilivyoharibika? Wakati baba na kutafuta mnafichama kwenye migomba na kuita hani. Leo amerudia kukuita eh? Amerudia kukuita eh? Nilikaa msibani siku moja nashuhudia. Ninawaambia Bwana, sisi tuliokoka tunatembea na wake zetu. Alafu tukikaa nyumbani tunaanza ibada kusifu. Alafu tukiwa tunasifu tunaanza kuomba kwa pamoja. Mke wangu anasema chakula tayari baba, my darling, chakula tayari. Akasema mchungaji, huo ushamba huo mchungaji, acha mambo hayo. Mnaona watu shetani alivyonyonga akili. Yaani anaona ni hafadhali akamwambia yule wa grocery kule ambaye ana kilema cha mchina kiko hivi, ndiye aenda akamwambia eti my darling ni mke wake. Hapana. Na ndio maana wamepigwa ufahamu. Mke wake anamnunulia kukopo kwa lezi, alafu kahaba anapeleka mafuta ya 12,000 ya 20,000, alafu anataka eti kila siku analala kwa kahaba. Ungemtengeneza mkeo, mkeo angekuwa vizuri. Wa kumtengeneza ni mkeo. Sasa wewe huko kwa namna hiyo, ujanja gani huo? Sio ujanja. Alafu wewe nyumbani huna kitanda, unalalia kitanda cha kahaba kule.
Si ungenunua cha kwako sasa? Maana yale yana mbinu nyingi sana. Wakati fulani hayawapagi dawa. Hayawapi dawa. Maana baba anagundua baba nyumbani akiingia mama hata lambo hapokei. Sasa kwa kuwa lambo hapokei, akienda kwa lile likahaba linambeba mgongoni, nasema twende ukaoge. Linasema twende ukaoge. Linamkalisha kwenye kiti, linaanza kumsugua miguu. Wewe nyumbani mnapishana kama afande koridoni, kama afande. Hivi unafikiri kwamba huyu baba atakuja kwako? Mapishi hujui, unapiga wali unakuwa na mangumi mangumi, unafikiri atarudi? Wenzenu sikiliza, sikiliza nikwambie, wenzenu hapa wakishaokoka kuna vyuo viko vingi. Kama ni mtoto kuna darasa lile pale, kama ni double K Jumanne wako humo wanafundishana mapishi. Wewe unaujua walimaua wewe? Acha mchezo bwana. Usije ukaanza kutuchumia madudu ukatuua. Okoka utaujua humo kuna wamama wamefundishwa wako vizuri, wamepikwa wako vizuri, wamefundishwa, wamejaa roho huko wanafundisha, roho anatiririka yuko vizuri. Mnanielewa vizuri? Ukija hapo wanakufundisha kila aina, namna ya kupamba wanakufundisha. Wewe si unajua? Wewe si unajua? Mezani kwako unaweka hadi visepe vya watoto kwa kuwa vina rangi nyeupe. Cha mchezo bwana. Na ndio maana mimi najivunia nisingeingia kwenye ulokole sijui ningekuwaje leo. Yaani nisingeingia kwenye dini hii na sura yangu ilivyo mbaya sijui leo ningekuwaje. Na leo mchungaji, nimepigiwa simu na jamaa yangu mmoja, nimeona wameanza kunikubali. Maana yeye mwenyewe ndiye aliyetabiri akasema kanisa ulilookoka wewe litabomoka. Sikiliza nikwambie, kwa sababu ya tabia nilizokuwa nazo, akasema umeamua kuokoka, hilo kanisa litabomoka. Leo ananiambia, Simon yuko wapi bwana? Niko chuoni bwana. Anasema bwana mwenzako silali nyumbani, niko nina mkutano huko mjini, njoo. Akasema nitakuja, naona hajaja, kesho naweza kaja. Sikiliza nikwambie, mkigoma ninyi watu toka mbali wanaokoka. Msituletee mchezo. Yesu ni wa thamani sana. Yaani saizi Yesu anatafuta kama nini? Nilikuwa nasoma kitabu cha Charles ambaye ni baba wa Pentecost. Wakati nasoma historia yake, wanasema kipindi hicho hakuwa na haja ya kufungua hospitali. Afu wazungu wajanja sana wale majamaa. Charles alipogundua yupo jamaa anaponya bila dawa, akasema nafungua kituo hospitali ya uponyaji wa bila dawa, ya bila kupasua, ya bila nini, wote njoni. Akaandaa na gazeti lake likawa linatoka mara moja kwa wiki. Wewe unafikiri mchezo? Wazungu wanaweka jina la Yesu kama dawa, na ndio maana hata saizi wa Afrika wanaiga, wakiona ugonjwa umeshindwa wanasema nendaga kwa walokole. Wewe nendaga kwa waganga wa kienyeji wa papasage papasage, unapeleka mkeo na gari kule na mwacha kula na lala kule. Ujinga, jamaa lenyewe halijasoma viatu, alivaa limepasuka miguu na chawa, unapeleka mke wako kule, analala kule mwezi, unajua kilichokuwa kinaendelea kule. Na ndio maana watoto unakuta umezaa litoto lina tabia za ajabu ajabu, kitandani halilali.
Funguka baba.
Wenzake usiku tunalala, unakuta litoto liko kukata mitaa. Naanza kuuliza, huyu Mungu mimi jamani, huyu Mungu mimi jamani, sijui huyu mtoto nifanyeje? Nataka nikwambie uliyataka mwenyewe. Uliyataka mwenyewe. Yesu Kristo ndio mwisho, ndio mwisho wa yote. Tunapotaka watoto tunaenda huko. Tunatafuta watoto tunaenda kwa Yesu. Hatuendegi kwa yale majamaa. Wewe unaenda kwa majamaa yanaendaga chooni. Yanakula yanaenda chooni. Yupo asiyeenda chooni? Huyo ni Yesu peke yake. Ndio mwenye sifa hizo nzito. Huyo ndio wa kumfuata. Haleluya. Haleluya. Ninatamani jioni ya leo ukubali kurudi kwa Yesu, maana Yesu Kristo bado ana uhitaji na wewe, bado anakupenda. Hatukuzaliwa tukiwa wahubiri. Hata mimi nimemaliza form 4 ndio naokoka hapa. Mchungaji Sanga kanifundisha, na asipokuwa na wivu ameniandaa, na ndio maana niko hapa leo. Na sio kwamba Najua huyu mzee bwana, sio kwamba ameshindwa kuhubiri, mnajua, sio mnafahamu, sio kwamba ameshindwa kuhubiri. Huwa walokole hata kule nyumbani, hata mimi na mambo kama hayo. Yaani wakati fulani naweza nikahubiri injili kwa matendo. Nikachukua mke wangu, tunatembea wawili hadi sokoni, hata pasipo pa kugonga tunagonga ili wapagani wasemage nyaga sasa walokole, enyaga sasa. Sasa na yeye amekuja kunileta hapa, amekuja kunileta kwamba yule mtoto aliyekuwa waovyo amebadilikia hapa, ana uwezo wa kusema kama mimi, ana uwezo wa kubadilisha kama mimi. Sikiliza nikwambie, ndio lengo lake, na kwa kuniona mimi ilitosha kubarikiwa, ilitosha kuokoka, maana hali yangu mlikuwa mnaijua, hali yangu mlikuwa mnafahamu. Ninarudi toka kujenga kule tena, wengine walianza kunipa tenda, kumbe ni msaidizi fundi toka. Natoka hapa na masuruali patu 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 patu, naenda huko narudi. Sasa leo I say Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri kweli kweli. Sasa sijengi nyumba tena, najenga ufalme wa Mungu. Ni mjenzi pamoja na Yesu. Laiti ungelikubali kuokoka. Umeona vijana wanaposelebuka hapa, na mimi nakwambia vijana, kazeni bote. Ujana wenu mtu asiuzalau, ujana wenu mtu asiunyoshe kidole, maana ninyi ni watu wa thamani, maana ninyi ni lulu kwa ulimwengu. Yesu anawahitaji. Bado muendelee kuhubiri Injili. Yesu bado anatamani mjomba wako aokoke, anatamani mama yako aokoke. Usichoke, usichoke. Tanzania, Yesu anakuhitaji. Jioni leo Yesu anakutamani, anataka urudi. Hiyo hali ni mbaya. Jioni leo nataka nikuombee, kwa sababu Bwana yuko hapa. Naliona wingu la Roho Mtakatifu na mwana Yesu. Isaya anasema mtoto mwanamume amezaliwa, uweza wa kifalme uko mabegani mwake, jina lake ataitwa Imanueli, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Huyo ndiye ambaye ana uwezo wa kubadilisha maisha yako. Jioni leo yuko hapa, naomba usinyamaze. Yawezekana nyumbani hulali, ila Roho Mtakatifu namwona akiponya na kuokoa jioni leo. Yeye hajawahi kumtupa mtu unayepata shida, unayeteseka. Yesu anakuhitaji Mtanzania. Hayo maisha unayoishi, wenzako hatuishi hivyo. Wewe nyumbani kwako ulali, unaitamani asubuhi, wenzako tunakula raha, tunapiga usingizi kama watoto wachanga. Jioni ya leo Yesu anakuhitaji. Acha maisha mabaya. Wewe ni mwanamke, binti mdogo, pepo la ukahaba limekukamata, unatamani wanaume. Sikiliza nikwambie, hautapata dawa, hautapata dawa isipokuwa kwa Yesu. Dawa iko kwa Yesu. Yesu ndiye ambaye anaandaa wanaume bora, anaandaa wanawake bora. Yesu ndiye ambaye anakuhitaji akubadilishe uwe mtumishi wake. Jioni ya leo Yesu anakuita. Jioni ya leo Yesu anakutamani. Kaili uovu wako, kaili dhambi zako, kaili maovu yako. Una kiburi nyumbani, mama na ushindwa hata namna ya kufanya kazi na wewe. Jioni ya leo yupo Yesu. Simama hapo ulipo Tanzania, simama hapo ulipo. Namwona Roho Mtakatifu akitembea, namwona Baba yangu akitembea, naona mapepo yakikimbia. Roho Mtakatifu
Wamama nenda pale ndani, nenda kwenye kile chumba cha maombi pale. Beba msaidieni, nenda pale ndani kwenye chumba cha maombi. Kaongeze maombi pale. Akina mama wenye vijana wenye nguvu, msaidiana kubeba huyo bibi, anaweza kuinuka, msaidieni, mnenda naye pale, kaongeze maombi ya kutosha pale ndani. Kaenda kaongeze maombi ya kutosha pale ndani. Naomba vijana changamka hapo mara moja, nenda naye pale ndani. Mungu akubariki sana.
Asante.
Asante sana. Naomba makofi mengi kwa Yesu. Tuwatamkie baraka kabla hujaondoka. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Asante sana watu wa Gombe na Uyole kwa ujumla wake. Naomba sasa tunapojiandaa kwa ajili ya kutawanyika, naomba funika macho yako nikakuombea baraka. Unaporudi nyumbani rudi na amani ya Bwana. Kitendo cha kukaa hapa wewe mpaka majira haya inaonyesha wewe ni familia ya Mungu. Jehova, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa ajili ya kila mmoja aliyejitoa sadaka.